Caribbean Experience. Experience.
Baada ya kuondoka sasa kule kwenye crew ya Lucky Dube, yeye aliamua kufanya mziki wake mwenyewe ambao mziki huo baadaye ulikuja kumtambulisha barani Afrika kwa ujumla. Lakini aliwahi kuja kufanya show Malawi mwaka huo 99, na alikutana na naweza kusema mapokezi makubwa mno ambayo yeye mwenyewe hakuwahi kuyatarajia. So alifeel kwamba ni mtu ambaye tayari ni mtu mkubwa, lakini alionekana tayari ana title kubwa. So kwa wakati ule pale Malawi kulikuwa na mwimba reggae mmoja alikuwa anaitwa Aitwaye Banda, ambaye yeye alikuwa ni mwenyeji wa pale Malawi, lakini alikuwa hakubaliki sana kwa kazi zake ambazo alikuwa akizifanya pale Malawi, na tunajua Malawi imedevelop sana in term of Rastafari. So wakati ule Lucky Dube, I mean Senzo anatoka South Africa kwenda kuperform Malawi, akikutana na halaiki kubwa ya watu wakikuwa wakimsubiri kumfahamu Senzo ni nani. Ndo hapo sasa inavyosemekana kwamba yule Atwal Banda alimfanyia kitu kinaitwa African Science. Nadhani unaelewa African Science, mambo yale kasemekana kwamba I mean Senzo akaugua sana.
Manjunguja.
Senzo aliugua before kupanda stejini, aliugua malaria ambayo ilimpelekea yeye kupoteza sauti. Unaona bana. So baada ya kupoteza sauti akashindwa kuperform lile tamasha live, na kuanzia wakati ule sasa mwaka 99 mpaka kesho maisha yake alikuwa ni ya maseke sana, japo ana ngoma kali sana za kwake ambazo alizirelease. So hicho ndio kilikuwa kisa cha Senzo between yeye na Lucky Dube, lakini Lucky Dube hahusiki chochote, na inasemekana kwamba Senzo 2014 alionekana, lakini pia alikuwa bado afya yake haijakaa vizuri, lakini 2015 ikawa inatengamaa vizuri zaidi. Lakini 2007 alikuja kufanya interview ambayo pia alielezea hali halisi ya maisha yake kwamba anapambania sauti yake ili iweze kurudi, lakini pia aweze kuperform tena. Lakini mwaka 2019 tena akaonekana tu, japo bado haieleweki kwamba Senzo yuko wapi na anafanya nini kwa sasa hivi, kwa sababu ilikuja kutokea misunderstanding hapa kati yeye pamoja na jamii ambayo inamzunguka, kitu ambacho mpaka sasa hivi hakijawekwa wazi. Lakini kwa Senzo hakuwa na Lucky Dube, na wala Senzo hahusiki na kifo cha Lucky Dube.
Kwa hiyo kuna sintofahamu hapo katikati.
Sasa ya kuna sintofahamu kwa sababu wengi wanasema wafuasi wa Senzo walikuja kumvamia Lucky Dube na kumshuti risasi wakati akiwapeleka watoto wake shule, but hamna ukweli wowote kuhusu lile. Lakini pia Lucky Dube mwenyewe alishakanusha, so sidhani kama unaweza ukaspiki chochote kuhusu kifo cha Lucky Dube au na Senzo, kwa sababu tayari walikwisha kukanusha na kusema kwamba kilichotokea kinafahamika, hamna mhusika yoyote. Ni kwamba kila mtu alikuwa akiperform kwa wakati wake, na pia kila mmoja alikuwa the best kwa upande wake. Yes, I.
Kwa hiyo tubaki na hiyo tu ya kwamba kila mmoja alikuwa bora kwa wakati wake na alifanya mema pia kwa wakati wake. Kikubwa ambacho kimebaki ni kuhakikisha kwamba tunaendelea pia kusikiliza zile kazi ambazo zipo, na kwa mujibu wa ile interview ambayo huyu Senzo sasa, ambaye sasa sijui ndo Senzo aliyefufuka, tunaweza tukasema hivyo, alifanya, alisema kwamba atatoa pia nyimbo na album nyingine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tutaendelea kusubiri zitakapotoka, si tutaendelea kuishi nazo, si ndio hivyo?
Yeah. Ya, lakini pia tutaendelea pia kufuatilia kwamba Senzo ni nini ambacho kisa chake kilitokea hivyo, kwa sababu tunajua ni nguli wa muziki wa reggae. Ukijaribu kusikiliza ngoma za Senzo for sure una feel ire, una feel good, kwa sababu mimi ninachoamini katika muziki ni kwamba one thing about reggae music, when you listen it you feel no pain. So ni kitu ambacho kinakujenga mwilini. Senzo ana ngoma kali sana, kama ana ngoma yake moja inaitwa Prayer, ngoma ambazo zina ujumbe mzito sana, kwa sababu alikuwa akiimba in term ya spiritual sana ya Rastafari, then akimzungumzia sana Haile Selassie, Imperial Majesty Haile Selassie I. So ni kwamba Senzo tutaendelea kumcheck in deep na pia tutapata more detail about yeye, lakini pia Lucky Dube wengi wanamfahamu hasa kwa hapa Afrika, wako wasanii wengi kina Alpha Blondy, wote hao wapo, lakini pia tutamjuza zaidi pia about Senzo.
Caribbean Experience. Experience.